Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea kwa afisa utamaduni wa jiji la Dodoma ndugu Desderi Kuzenza ametoa wito kwa wanajamii waishio Dodoma kuwa na utaratibu wa kuanzisha vikundi mbalimbali vya kitamaduni vinavyosaidia kuingiza kipato na kuwa msaada kwa jamii inayowazunguka. Kuzenza ameyasema hayo jijini Dodoma katika hafla ya maadhimisho ya miaka mitatu ya kikundi cha Moto Gungi Sanzawa MGS Dodoma, huku akisisitiza wana vikundi kusajili vikundi vyao vya kitamaduni ili waweze kutambulika kisheria na serikali.
Kwa jinsi nilivyopata taarifa kupitia kwenye risala yenu na historia yenu, ni kwamba MGS kwa kweli mmejielekeza katika mambo makubwa sana hata kwa uwezo wa kawaida. Nimesikia jinsi ambavyo mmeweza kuchangia miradi ya maendeleo katika maeneo tunayotoka, na ni mchango ambao unaacha alama kule kwenye jamii ambayo tumefanya. Basi awali ya yote nipende kuwapa salamu kutoka kwa walezi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Musa Shekimweri, lakini vile vile mkurugenzi wa jiji la Dodoma Daktari Frederick Sagamiko, bila kusahau mwenyekiti wa kamati ya sanaa wilaya ya Dodoma ambaye vile vile ni katibu tawala wa wilaya Mama Sakina Mbugi. Yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya sanaa ya wilaya, ndiye mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya. Kwa hiyo katika kuadhimisha miaka mitatu ya MGS amenituma kuwafikishia salamu za pongezi, lakini vile vile akiwatia moyo kwamba umoja wenu na shughuli zenu meza yake inazitambua, na kwamba kama wilaya watawapeni au tutawapa sapoti ya kutosha kuhakikisha kwamba mnafikia malengo tarajiwa. Ndugu zangu, ikumbuke kwamba Dodoma sasa ilishatamkwa miaka kadhaa iliyopita kwamba ni makao makuu ya nchi, lakini haitoshi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuza hadhi ya mji wa Dodoma kutoka manispaa na kuwa jiji, na hivyo basi kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, kujielekeza Dodoma. Na katika miongoni mwa mambo ambayo yanaelekea kutiliwa mkazo na uongozi wa mkoa wetu chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mama yetu Rosemary Senyamule, ni ile kiu yake ya muda mrefu ya kuiona jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma kuwa ni kitovu cha utalii wa michezo na shughuli za utamaduni. Kwa hiyo nyie kama MGS mnapofanya michakato yote hii ya kukuza na kuendeleza na kurithisha tamaduni zetu, ni njia mojawapo vile vile kutekeleza ilani ya chama kilicho madarakani, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kiu na ndoto ya viongozi wetu ya kufanya Dodoma kuwa ni kitovu cha utalii wa kitamaduni inafanikiwa. Tunatamani kwamba hichi kifupi cha MGS ambayo ni moto gungi na Sanzawa, sio hivyo? Kwamba moto, gungi na Sanzawa, basi katika michakato yote ya utekelezaji wa shughuli za MGS, moto, gungi na Sanzawa zitaletwa katikati ya jiji la Dodoma. Kwa namna gani? Kupitia matukio mbalimbali ya kitamaduni. Kama ni ile tamasha tunalofanya kwa Usandawe, basi isiishie kufanyika Usandawe tu, tuihamishe Usandawe tuilete katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo basi Nilikuwa nafikiria ipo haja ya kuandaa andiko la kufanya tukio kubwa sana la kitamaduni ambalo litaleta zile tamaduni ambazo zimejificha kule nzuri sana ziweze kuonekana katika jamii ya watu wa Dodoma, lakini kwa kuzingatia kwamba tuko makao makuu ya nchi, basi Tanzania itamke, dunia inene kwamba kuna shughuli za kitamaduni katika ukanda wetu huu. Wale ambao waliweza kushiriki kwenye ile tamasha au ile tukio la siku ya nyuki duniani, tulichopeka kile tulichokiita Chimbo la Nyuki Festival tuliofanyia pale Jakaya Kikwete, na miongoni mwa vikundi ambavyo viliweza kushiriki pale ni MGS. Kwa kweli mliwafanya watu wakashangaa kwamba haya mambo bado yanahifadhiwa, bado yanaendelezwa, bado yapo. Kwa hiyo nipende kuahidi tu kwamba sasa tunaelekea kuwepo na mfululizo wa matukio ambayo yataifanya jamii ya Kitanzania kuja Dodoma mara kwa mara. Tunataka tuwe na matukio angalau kila robo ya mwaka tuwe na tukio moja kubwa la kitamaduni ambalo linafanyikia hapa Dodoma. Na nyie MGS ningependa tuwashirikishe muwe ni sehemu muhimu sana katika kuandaa, kuendesha, kutangaza, lakini kuyafanya haya matukio ya kitamaduni kama katika mfumo wa matamasha, matamasha ya chakula, mavazi, ngoma na nyimbo za asili, muziki wa asili na kadhalika na kadhalika, basi yanafanyika katika ukanda wetu huu pamoja na tamaduni nyingine zote ambazo ziko katika ukanda wetu huu. Tunataka Tanzania ije Dodoma. Tunataka Tanzania ije Dodoma. Tunataka Afrika ije Dodoma. Tunataka dunia itambue Dodoma kupitia uga huu wa utamaduni, na inawezekana. Katika kuendesha matukio kama haya, tunataraji vile vile ndipo tutaweza kuchechemua uchumi wa eneo letu, kwa sababu watu wanapokuja katika eneo hili hapa, basi mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa, watahitaji malazi, watahitaji huduma za hoteli, watahitaji huduma za usafiri, watahitaji huduma kadhaa wa kadhaa ambazo zote zitawanufaisha wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo ile azma ya kuifanya Dodoma kuwa ni mji wa kitalii, hususan utalii wa kitamaduni, utalii wa kimichezo, itafanikiwa. Na hili tutaanza kulitekeleza haraka sana, ndugu mwenyekiti, na tutawashirikisha. Nimesikia risala yenu, naweza nikajibu baadhi kwa sababu zile changamoto mlizonazo haziwezi kuisha tu kwa kualikwa kwenye matukio kwamba njooni mkaperform hapa. Hayo ni mahitaji ambayo ni kuwafanya muweze kujikimu kwa siku mbili tatu. Baada ya hapo tena tunarudi pale pale. Unapoperform au unaposhiriki kwenye matukio kama yale ya kizalendo, hatutarajii mambo makubwa sana tu baada ya hapo mnakuwa matajiri. Hapana. Lakini kupitia nyenzo, kupitia uga huu wa sanaa, utamaduni na michezo, tunataraji kwamba vikundi vyetu vitaweza kujiajiri. Vitaweza kujiajiri kwa kuendesha miradi mbalimbali ya kitamaduni, sanaa na michezo, lakini kwa kushiriki matukio mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni azma ya kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko ya kazi zenu. Nyie mna bidhaa, bidhaa ndio hizo ambazo mna perform. Ile ngoma unaocheza wewe ndio bidhaa yako, sawa? Kwa hiyo tutahitaji kuivusha mipaka ya nchi, kuivusha mipaka ya mkoa na kutafuta soko katika maeneo mengine mbalimbali. Hilo nalo tutalifanya, na tumeanza kushirikiana na vikundi mbalimbali, sio nyie tu, na vikundi vingine navyo tutavishirikisha kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko ya kazi zenu ndani na nje ya nchi. Na kwa kufanya hivyo ndivyo tutakuwa na uendelevu wa kipato, kile ambacho unakipata kutokana na shughuli za sanaa. Wanasema wakati mwingine nabii haheshimiwi nyumbani kwao.
Ni kweli eh? Kile kile ulichokionyesha hapa ukapata 100,000, 200,000, 300,000, inawezekana sehemu nyingine ukapata dola kadhaa ambazo zinaweza kubadilishia kabisa hali yako ya kiuchumi. Lakini bado tunaendelea kupigana, kupambana kuhakikisha kwamba soko la kazi la sanaa linazidi kufunguka ndani na nje ya nchi, na hiyo tutalifanya kwa nguvu zote tukitekeleza maono ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni mfano. Hivi majuzi tu hapa nimeenda na kikundi kimojawapo Zanzibar, kwenye tamasha letu kubwa kabisa la Kizimkazi. Tumeshuhudia jinsi gani ambavyo wasanii wamepata platform ya kutosha, wamekutanishwa na wasambazaji, wakuzaji, na watafiti wa kazi mbalimbali za sanaa. Kwa kweli ni fursa ambayo imewakutanisha wasanii na fursa mbalimbali zilizoko ulimwenguni. Kwa hiyo hiyo ni mfano mojawapo ambao mama yetu ameweza kufanya. Lakini juzi juzi tena hapa tulikuwa na tukio lingine na Songea la tamasha la utamaduni la kitaifa, haijaishia hapo. Kwa hiyo kutakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo nayo yana azma hiyo ya kuendelea kuongeza mnyororo wa thamani wa kazi za sanaa, utamaduni na michezo.
Afisa Kuzenza, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii adhimu ya sherehe ya wana MGS pamoja nao wana MGS utamaduni. Ndugu mgeni rasmi, pia tunayo furaha kubwa sana sisi wana MGS kwa kuweza kuitikia wito wetu na kuja kujumuika nasi katika sherehe hii ya MGS kutimiza miaka 3. Ndugu mgeni rasmi, afisa Kuzenza, tunayo furaha zaidi kukutambulisha kikundi kizima cha MGS Wasandawe Urupu kilichopo Chamwino jijini Dodoma, kwani tunakutana na MGS utamaduni tu. Kikundi hiki cha MGS Wasandawe kilianzishwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 2021 kikiwa na viongozi wapatao 50. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki ndugu mgeni rasmi Usandawe kwa ujumla katika shughuli za kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, ndani ya kikundi hiki cha MGS Wasandawe tumeanzisha kikundi cha ngoma kiitwacho MGS Utamaduni kikiwa na viongozi wa utamaduni pamoja na wanautamaduni wapatao 25. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki cha MGS Utamaduni kimesajiliwa katika ofisi yako pendwa na kupewa namba za usajili BSP-9684-2023-433. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hichi chetu kina michezo ya aina tano, nazo ni landaa, gong, kipande, wayaga na simbo. Shughuli za kikundi: kujishughulisha na ngoma za asili, kutoa elimu mbalimbali. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, afisa Kuzenza, kikundi cha MGS kiliweza kushiriki kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 wilaya ya Chemba. Ndugu mgeni rasmi, pia kwa ushirikiano wako mzuri sana na wenye upendo wa hali ya juu uliweza kutupa nafasi ya kushiriki kwenye maadhimisho ya siku ya nyuki kitaifa yaliyofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru na tunakuomba uendelee kutushika mkono na tunakuahidi hatutakuangusha. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulionayo ni moja tu tunayo nayo ni ushirikishwaji wetu katika matukio makubwa ya kiserikali na hata taasisi mbalimbali kuwa finyu, hivyo tunaomba sana katika hili utusaidie. Ndugu mgeni rasmi, afisa Kuzenza, kwa mioyo yetu ya dhati tunakuomba rasmi kupitia risala hii, wewe uwe mlezi wetu sisi wana MGS utamaduni, tunaomba utupokee. Ndugu mgeni rasmi, afisa Kuzenza, na tunatumaini mafanikio yetu na changamoto zetu umezisikia na utatusaidia kadiri ya uwezo wako kikundi chetu kiweze kuwa na mafanikio zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kufika mahali hapa, kwani pamoja na kutingwa na shughuli zako muhimu katika kuweza Kupata muda wa kuweza kujumuika nasi pamoja.
Huu ulianzishwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 2021 ikiwa na wajumbe au waasisi wapatao watano. Waasisi hawa ni Juma Ali, Juma Athmani, Abdalla Idi, Matano Sinto na Hasani Maulidi. Waasisi hawa ndio waliokuja na wazo la kutengeneza umoja wa kuweza kusaidiana. Baada ya mawazo yao mazuri, ndugu zetu hawa ya kuona tukitengeneza chama cha kusaidiana itakuwa ni vizuri sana. Hivyo walianza mchakato wa kuwasambazia wajumbe au ujumbe ndugu jamaa na marafiki wa ukanda wetu wa Usandawe kwa ujumla. Tunashukuru Mungu, ndugu zetu waliitika na kidogo kidogo walianza kuja, na tulipofika watu 15 mpaka 20 tukaona sasa chama tayari, tuanze kutafuta jina la kukipa kikundi chetu. Hakika penye nia pana njia. Tulianza kutafuta majina mengi sana, na kila mwanachama alileta maoni yake juu ya jina la kikundi. Baada ya majina mengi kuletwa na wajumbe, hatimaye tulipata jina moja, nalo ni linalounda kata yetu ya Sanzawa na vijiji hivyo ambavyo vimeunda kata yetu ya Sanzawa ni pamoja na Moto, Gumbu, Gungi na Sanzawa. Hivyo MGS ni kifupi cha vijiji vyetu hivyo. Na baada ya kupata jina hilo, kila mmoja wetu sasa anatamba nalo, na kila kona ya ukanda wetu wa Usandawe jina hili la MGS limejipatia umaarufu mkubwa sana. Pia MGS imesajiliwa na inatambulika kisheria ikiwa na viongozi wafuatao. Kamati tendaji nafikiri imetoka kunyanyuliwa hapa na mwenyekiti anayemaliza muda wake, lakini sio vibaya sana kuwataja tena. Mwenyekiti mkuu alikuwa ni Juma Athmani kutoka Gungi, mwenyekiti msaidizi alikuwa ni Juma Ali kutoka Moto, katibu mkuu ni mimi hapa ninayezungumza Safari Ramadhani Sanzawa, katibu msaidizi alikuwa ni Kaundume Maulidi kutoka Sanzawa, mweka hazina Mwanahamisi Jumanne alikuwa ni kutoka Sanzawa pia. Kamati ya mipango na fedha mwenyekiti wake alikuwa ni Mustafa Jumanne kutoka Gungi, katibu wake alikuwa ni Obadia Thomas kutoka Moto, wakishirikiana na wenye viti wa kamati zote ndogo. Kamati ya magonjwa na vifo mwenyekiti wake alikuwa ni Matano Sinto kutoka Gungi, katibu wake ni Elizabeth Marceli kutoka Gumbu, pamoja na wajumbe watatu wa kuweza kuifanya hiyo kazi ya kamati ya uhakiki. Kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu mwenyekiti wake ni Mariam Juma kutoka Gungi, katibu wake ni alikuwa Rabia Kotole kutoka Sanzawa. Kamati ya kusaini benki ili pesa ziweze kutoka yupo Obadia Thomas, Musa Huseni, Ali Huseni. Hawa ndio viongozi wakuu waliotufanya leo hii tufanye sherehe hii. Malengo au madhumuni ya MGS: moja, kusaidiana katika shida na raha. Pili, kuchangiana na kushirikiana katika shughuli za maendeleo katika kata yetu ya Sanzawa na ikibidi eneo lote la Usandawe katika maslahi ya kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Tatu, kutoa elimu kwa jamii kuwa umoja ni silaha muhimu katika kuleta maendeleo. Nne, kuwa mfano kwa jamii ili vikundi vingine viweze kuanzishwa. Shughuli za MGS. MGS imejikita zaidi kwenye kutoa huduma za kijamii kwa wanachama wake kama vile msiba, ugonjwa, sherehe na jamii inayotuzunguka pia. Mafanikio ya MGS. Baada ya kuanzishwa kwa umoja huu na hatimaye leo hii tupo hapa tunasherehekea kutimiza miaka mitatu. Hakika tumepambana sana, pia tumevumiliana sana. Mnamo mwaka 2022 kikundi chetu cha MGS kiliweza kufanikiwa kusaidia shule yetu ya sekondari ya kata ya Sanzawa sola wati 100 complete yenye thamani ya shilingi 600,000, madaftari ya msomi pisi 100, taulo za kike pisi 223. Na hii ni kuonesha wana MGS japo hatuna kipato cha kihivyo, lakini kwa kuona kwamba ndugu zetu, watoto wetu, wajomba zetu wa kule, tumeona kwamba lazima tuwaunge mkono wazee wetu katika kuwapelekea yale ambayo sisi tutakuwa tumeyapata. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, japo hatuna kipato cha kihivyo, lakini kwa mia mia zetu Tuliweza kufanya hayo ikiwa na maana ya kuisapoti pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia mnamo mwaka 2023 kwa kushirikiana na muasisi wa tamasha la Usandae Festival Salum Hussein Kova ama Smaina, tuliweza kuchangia mifuko 10 ya simenti yenye thamani ya shilingi 240,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya mama na mtoto pale Sanzawa. Pia mwaka huo huo tuliweza kuchangia kusogeza mawe sites, mawe ambayo yamegharimu kiasi cha shilingi 240,000 katika kijiji cha Gungi. Pia kulikuwa na ujenzi wa zahanati. Mnamo mwaka 2024 tuliweza kuchangia pisi 10 za nondo zenye thamani ya shilingi 230,000, ikiwa na maana kila nondo moja shilingi 23,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya mama na mtoto pale Moto. Haya yote tunayafanya, hakuna kiongozi atakaye kusaidia ukiwa umekaa tu. Baada ya MGS kuyafanya haya, tuliona viongozi wetu wakisapoti pia. Pia mwaka huu tuliweza kusapoti bajeti ya tamasha la Usandae Festival kiasi cha shilingi 200,000.
Ndugu zangu, sisi wana wa Usawado tunashukuru sana kwa mwaliko huu hapa, kwani kuna wengine wapo, lakini mlituthamini na kutualika kuja hapa. Hili jambo sio jambo ndogo ambalo mlilofanya. Kwanza, ilingekuwa sio upendo, mngeweza mkafanya tu nyewe wenyewe. Mkala sherehe hii tukasikia kwamba MGS wamefanya sherehe, lakini mmetutukuza mkatuthamini na kutualika kuja hapa. Kiukweli kabisa tunawashukuru sana sisi wana Usawado kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa asante. Asante huwa neno lake ni ndogo sana, lakini ni kubwa sana. Kwa ndugu zangu, sisi tunashukuru sana kwamba tumekuja hapa sasa kwenu kuweza kusherehekea na nyinyi. Lakini wakati tulipokuja tulikuwa tunafikiria labda kuna wale viongozi wa mara ya kwanza wapo hapa katika uongozi. Hata mimi hapa nilipo, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa Usawado, lakini uongozi ni dhamana, wakati wote utaondolewa na atawekwa mwingine. Hilo lazima kila mtu ajue. Lakini hapa tuangalie, maanake tumesema kwamba ndani ya miaka mitatu Miaka mitatu alikuwa chini ya Bwana Juma Asmani, alifanya kazi kubwa sana. Umeona mpaka ametukusanya yeye hapa. Hii uongozi mpya ambayo inayotaka kuanza sasa hivi kwenda mbele bado haijafanya kazi. Lakini tumekuja kwa ajili ya mambo makubwa sana aliyoyafanya Juma. Tumekuja kushirikiana naye hapa. Lakini nasema kwamba basi muwe sasa chachu ya kuweza kufanya yale mazuri zaidi hata na Juma.
Kuwa pamoja wana ndugu, Mwenyezi Mungu sote tuendelee kushika.